Hivi ni kweli? What it do, what it do, my people? It's your boy Motown Sanya. You already know. Hamisa Mobeto ni mwigizaji, mwanamitindo, mfanyabiashara, video vixen na mwanamuziki wa Bongo Flava. Alizaliwa mwaka 1994 Mwanza, Tanzania. Watu wengi wanajua Hamisa Mobeto amezaliwa kwenye familia ya Kishua, amesoma shule za Kishua sana, ila Hamisa Mobeto amesoma shule ya msingi Mabatini, Tandika na sekondari pia amesoma Kayumba huko huko Tandika. Tarehe 14 mwezi wa pili ni siku ya wapendanao duniani. Ni siku ambayo watu wengi sana wanaenjoy na kujumuika pamoja kushow love. Hata wewe naamini kwamba mwezi wa pili huwaga una show love sana ikifika tarehe 14 na mtu ambaye unampenda. Kwa mrembo Hamisa Mobeto kwake huwa ni tofauti. Siku hii yeye huwa ndio anakumbuka baba yake alimtoka duniani tarehe 14 mwezi wa pili. Anakumbuka kifo cha babake mzazi. Kwa hiyo siku inakuwaga siku ya tofauti kwa Hamisa Mobeto kwa sababu ni siku ambayo anakumbuka kifo cha babake, anamisi babake. Kwa hiyo siku kwake inakuwaga tofauti kidogo. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Lakini tukiachana na hiyo, Hamisa Mobeto kila anapofika tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya wapendanao duniani, yeye anakuaga yupo kwenye mahusiano. Wewe vipi? Inaweza ikawa ulikuwa na boyfriend wako au ulikuwa na girlfriend wako, lakini kila inapofika tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya wapendanao duniani, unakuwa upo kwenye mahusiano. Either boyfriend wako umeachana naye au girlfriend wako umeachana naye. Lakini pia unaweza ukajiuliza, vipi kwenye birthday yako, kila inapofika siku yako ya kuzaliwa, unakuaga na yule mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, au ikifika siku yako ya kuzaliwa, yule mtu mnakuwa mmeachana, kwa unakuwa single. Hamisa Mobeto kila anapofika tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya wapendanao duniani, yeye huaga anakuaga single. Wale wote ambao anakuwa nao kwenye mahusiano hawafiki tarehe 14 mwezi wa pili, wanakuwa tayari wameshaachana. Hivi ni kweli?
For me sijui ni kitu gani, but mostly on Valentine's waga niko single. I don't know why, but it always happens like that. Kwa hiyo inakuwaga tu it's better for me kumwombea my dad. That's it.
Masta kibao wa kike hapa Bongo, ukiwacheki kwenye kucha zao huwa zinang'aa sana, kucha za kubandika, mikono ionekane inawaka nini, mtu akicheki kucha zako anaona yes, dada na kucha nzuri, kucha zinang'aa, kucha zimepakwa sana rangi. By the way, Hamisa Mobeto ndo star wa kike hapa Bongo ambaye hajawahi kubandika kucha kwenye vidole vyake. Hana hiyo michongo ya kubandika kucha, sijui ile aonekane ana kucha nzuri zinawaka rangi kibao. Lakini kama hiyo haitoshi, Hamisa Mobeto ndio star wa kike hapa Bongo ambaye hapaki kucha rangi, yani kucha za vidole vyake Hamisa Mobeto hapaki rangi kabisa. Hivi ni kweli? Hivi ni kweli Hamisa Mobeto ndio msanii kutoka TZ ambaye akienda Kenya huwa anabadilisha kabisa lafuzi, anaongea Kikenya akifanyiwa interview, haongei Kitanzania. Hivi ni kweli?
Tena wewe unajua nilimdate alikuwa Kenyan. Yeah, he was a Kenyan. We nearly got married kabisa.
Hakuna kitu kigumu kulea mtoto mwenyewe bila kupata sapoti kutoka kwa mzazi mwenzako. Hivi ni kweli Hamisa Mobeto, Diamond tulitegemea kwamba mtoto ambaye umezaa naye Dylan, Diamond atakuwa na shine naye nini. Tunamwona Diamond ametoka out na mtoto wake, lakini hatuoni hizo harakati za Diamond inakuwaje, kwa sababu ndo mtoto pekee ambaye yupo Tanzania na yupo karibu na yeye, ambapo muda wote tunategemea kumuona Dylan yuko na babake, lakini mara nyingi tunamwona Dylan yuko na mamake Hamisa Mobeto. Diamond hatumuoni. Au Diamond sio baba bora nini? Atekelezi majukumu yake kama baba mzazi. Hivi ni kweli?
Nafasi yake anaitumia vizuri sana. Ni baba mzuri sana wa mtoto wetu. And yeah, that's enough, because hakuna shida kama kulea mtoto peke yako. Like, it's so hard. It's not easy kulea mtoto peke yako. So when you get support of your baby daddies ama the father of your kids, inakuwa vizuri sana and you feel easy. Unahisi kama kuna mzigo fulani hivi ambao unakuwa uko, yani una maintain, yani uko, yeah.
Mobeto ni mmoja kati ya mastaa ambao wana vipaji vingi sana. Alianza kwenye mitindo, kaja kwenye kuigiza, ila hivi ni kweli kwenye swala la kuigiza pia Hamisa Mobeto sio mkali eh? Ndio maana Elizabeth Michael alivyoambiwa hivi, ukiambiwa uchague wasanii wawili kati ya Pierre Liquid na Hamisa Mobeto ufanye nao movie, akasema atafanya na Pierre Liquid. Hivi ni kweli Kerry Mastori, Hamisa Mobeto sio mkali kwenye kuigiza au inakuwaje?
Kuigiza hapana. Kuigiza Hamisa Mobeto asiigize.
Hajui kuigiza.
Yeah, yani sijui akupata director mzuri, ila halikuwa kama unajua mtu anaigiza mpaka unaona kama kweli, lakini unaona kabisa huyu hapa anaigiza, yani haikuhamasishi. Lakini akomae kwenye mziki atatoka.
Kwenye kuigiza hawezi kutoboa.
Iza hapana, hawezi kutoboa.
Ukinimiliki macho hutopepesa, penzi langu shoti ya tikila, usije ukaweweseka, ukaweweseka, ukaweweseka.
Kwenye mziki ikawa kama watu sasa, Hamisa ameingia kwenye mziki, ana talenti gani ya kuingia kwenye mziki, kipaji gani ambacho yeye anacho? Mawazo yalikuwa mengi sana, mazungumzo ni mengi sana, watu kama mbona kama anavamia fani ambayo sio ya kwake. Hivi ni kweli Hamisa Mobeto kwenye mziki ni mkali?
Eh bwana, sio msanii. Sio msanii kwa sababu unavyosema usanii, usanii unaanzia ndani na usanii unaanza zamani sana, tangu mtu akiwa mdogo mtu anakuwa nao usanii. Kwa sasa yeye anataka kuforce kwa sababu ameona amedate na mtu anayepata hela. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akafanikiwa.
Kwa mziki wake uelewi, ile sauti yake mbona anaimba vizuri.
Hakuna mziki bro, hakuna mziki bana.
Kila mtu anataka aimbe, sasa atakuwa mshabiki nani? Yaani tunapelekana pelekana tu, lakini wengine sio wasanii, tunapelekana pelekana tu kwenye mziki. Madhali kishakuwa mtu maarufu, basi anataka afanye kila kitu yeye afanye, hata sio kama kipaji chake, lakini yeye anataka afanye tu, amradi watu wenye opportunity zao na vipaji vyao wazidi kuwa chini, lakini wanapelekana pelekana.
Mobeto ana talent ya kuimba, ana muonekano na pia yani unajua mtu anaimba anafanya kitu lakini unaona mbona kile kama kidogo, lakini yeye anafanya kitu kwa ukubwa, ila unaona lakini kuna atapata tu njia.
Let's say aje msanii kama Tiwa Savage kwa mfano hapa Bongo, au sio? Tiwa Savage aje mweke Tiwa au mweke mwanadada Ruby na nani na Hamisa Mobeto. Eh bwana, labda Tiwa ndo jaji. Ruby imba
Sema unanipenda una ngapi?
bwana, nani Hamisa Mobeto imba.
Ukinimiliki macho hutopepesa, Basi imba nisikie, pengine utanivutia. Cheza kidogo. Oh,
Hamisa anafuatiliwa zaidi kuliko hao unaowataja.
I wanna be Madam Hero, kama Mama Samia, Madam Hero, kama Lupita Nyong'o.
Siuelewi kwa kweli mziki wake na wala sijawahi kusikiliza.
Ana force kuimba.
Inawezekana angekuwa mwanamitindo, angeendelea kuwa mwanamitindo kama jinsi alivyo, it's better, lakini kwenye mziki hapana kwa kweli.
Mwanzo mgumu, kila biashara ina changamoto, hata sio wachambaji nao tuna changamoto zetu mtaani tunakataliwa.
Kwa hiyo kwenye swala la mziki Hamisa, mimi kiukweli najua anaimba, lakini sijui mziki wake ni mziki wa aina gani. Ukiniambia inakuwa ni kazi ngumu sana yani kuweza kumuelezea naimba nini. Kiukweli nitakuwa muongo sababu sielewi mziki wake ni mziki upi.
Kama anataka kufanya mziki inabidi aanzie chini. Yaani aanzie underground. Kuna watu wamesafa kutoka 90s hadi leo hawajatoboa. Kwa hiyo yani kama anataka kweli afanye mziki lazima aanzie wapi? Aanzie chini. Otherwise hawezi kufanya mziki.
Kitu ambacho kinaniboa kwenye mziki wa Hamisa, ndugu yangu, kwenye nyimbo moja au nitaje nyimbo moja?
Hizo nyimbo zake zote alizotoa, ipi ambayo unaona hii hapa naye amezingua tukaimba nini?
Hamna, mbona zote fresh, alafu zote nazijua.
Nisipokona nakosa nafuu, nikikukosea presha yangu juu juu.
Kwenye mziki bado anazingua. Alafu anazingua sana. Yaani kuna kuzingua kwa alafu anakuzingua sana, anazingua bado.
Azingua?
Sana.
Kwa sababu namsupport, kwa sababu nasikiliza kitu anachokifanya sana, ndio maana nashindwa, niko ndani, nashindwa kujaji.
Sio kwamba unaangalia mtonyo Hamisa amenipa mtonyo, mimi siwezi kumponda.
Hapana, hapana, hapana.
Kwa zile ngoma zote za Hamisa ambazo nampromote ni bure.
Nzuri. Amna, kuna sana wananiambia mdogo wangu shika hiyo. Nachukua fresh, siwezi nikakataa, tunatafuta mjini.
Kama anaamini mziki uko vizuri na unaweza ukamtoa, cha msingi ni kukaza tu. Kwa sababu mziki bwana hauna mwenyewe. Yeye akikaza nini mwisho wa siku anaweza kafika anapotaka yeye. Ila mimi naamini anaweza, kwa sababu kujaribu na kwenyewe ni kuweza, kwa sababu wengine wameshindwa kabisa hata kujaribu.
Kafanya mziki kwa sababu amejua ana fursa kwamba yeye kwa sababu yupo karibu na Mondi, akitoa hiti, yani akitoa nyimbo yoyote lazima itahiti kutokana kwamba ana friend fan na Mondi, lakini sidhani kama ni msanii, ila amejitahidi, nimempongeza, kazi nzuri.
Hamisa Mobeto hajui kuimba. Kwangu mimi tu ni hajui. Ila sema nini kaforce mziki kwa vile kamuona bwana wake kama Mondi hivyo kapata ustaa kutumia yeye. Kwa hiyo nami ameona anze kuimba kiukweli mimi yaani kwangu nafsi yangu mimi. Labda kwa wengine wamkubali, mimi simkubali. Hajui kuimba kama yani ni fani ambayo kaibaka sio yake.
Amna bwana, mbona kuna vingine naweka anakuwa sio vizuri na vina fresh tu.
Vyote wewe ukiposti Hamisa unamsifia tu, hamna ambacho yani umeshai kusema ah, hii ngoma mbona mieyusho hii.
Hapana. Bahati nzuri najitahidi sana kumwambia yani asithubutu kufanya vitu ambavyo vitamdhalilisha, vitakuwa vinamdrop down.
Wasanii wengi wanapiga viewers wengi sana kupitia YouTube channel, lakini kuna wasanii ambao ni wakali sana hapa Bongo, wanaimba sana. Belle 9 anaimba sana. Kwa mfano kama Belle 9 mpaka sasa hivi toka ngoma yake aitoe sasa hivi inaenda mwezi haijawahi kufikisha viewers 100,000. Ina maana Belle 9 ana kipaji cha uimbaji au Belle 9 watu wameshamchoka au Belle 9 sio mbunifu tena? Hamisa Mobeto amekuja hivi karibuni, lakini anapiga viewers milioni 1. Hii ngoma yake mpya Belle 9 anahangaika mpaka sasa hivi hajafikisha viewers 300,000. Hivi ni kweli kwamba Hamisa Mobeto ni mkali kuliko hawa au inakuwaje?
Bwana, hata PL leo akitoa ngoma nadhani viewers utashangaa sana, kwa sababu watu wanaangalia kitu ambacho kina trend kwa wakati huo. Watu wanapenda kujua huyu kafanya nini, huyu kafanya nini. Kwa hata Magufuli mimi naamini kabisa akisema leo anatoa kichupa, kila mtu ataingia YouTube aangalie Magufuli amefanya nini. Lakini sio kwamba anaenda kuangalia uzuri wa wimbo, kwa sababu YouTube pamoja na dislike, lakini ukishaangalia umeangalia na umeongezea viewers. Lakini ilikuwa ni option ya kuingia kuongeza viewers na kutoa kama kufollow na kuunfollow. Sidhani kama nilikuwa na viewers.
Ukiwa una trend sana kwenye mitandao, kila siku una trend, una trend. Kwa hiyo utakapofanya kitu lazima watu watakuwa attention wakuangalie. Lakini kiukweli kwenye kuimba hapana.
Amradi watu wanataka angalie tu kituko gani alichokifanya kwenye video au nini anachokifanya, lakini sio kuwa eti anaimba vizuri, hakuna kitu kama hicho.
Mfano baba yake na Diamond, kila mtu alipenda kumwangalia kwamba yule mzee kaimba muziki je ni view nione. Kwa hiyo ndio maana ukuta anapata view wengi.
Hivi ni kweli? Sasa tunafanyaje? Hamisa Mobeto abezi kwenye nini nyie kama mashabiki mnaona? Kwenye uigizaji, modo, uimbaji?
Mi naona kwenye mitindo amefiti, yuko vizuri, lakini kwenye mziki, kwa sababu mziki wenyewe siuelewi anaimba mziki wa aina gani. Sasa mimi mwenyewe ni mwanamuziki kwanza, picha linaanza.
Angedeal na modeling, fashion kiujumla, hapo nini anaweza akatusua tena kufika mbali. Sema tumemjua kupitia fashion hiyo hiyo.
Mobeto sawa anafaa kazi moja, awe designer, kwa mwili wake awe designer, yani hiyo kazi inamfaa. Lakini kwenye muziki mimi naona angeachana nao tu.
Angebezi sana kwenye filamu au na kwenye mambo ya style, sababu ni sehemu ambayo ukiangalia kabisa anaiweza, inamfaa, ana uwezo wa kuongea, ana confidence.
Yuko vizuri kwenye mitindo, afanye fashion, aachane na kuimba. Kwenye kuimba kuna watu wanaoweza kufanya hiyo kazi. Yani ukiangalia kuna vipaji vipo vingi.
Kiukweli modo haina hela. Yaani tuongee tu kweli. Modo haina hela, ndio maana unaona mtu anaingia kwenye modo afu baadaye unaona amechipukia kwenye muziki.
Sio kwamba Hamisa ameamua tu kufanya mziki kwa sababu maybe alikuwa na Nasibu kwenye mahusiano, kwa hiyo anatumia kiki ya Nasibu, watu lazima wataniangalia.
Yeah, of course pia hiyo inachangia kwa asilimia kubwa, lakini ukiangalia wasanii wengi wanaingia kwa Diamond, wote karibia wote waimbaji. Sasa sijui wanavyotoa au wanapenda wanavyokuwa pamoja na Diamond wanafeel anavyofanya, anavyotunga nyimbo, sasa sijaelewa. Kwa nini wanakuwa wasanii?
Endelee na models alizokuwa anafanya, kuimba huku kuna wenyewe. Kuna watu wanaoimba huku, lakini yeye aendelee na vitu vingine. Models ilikuwa inampendeza sana kama video vision zile. Alikuwa anaenda sawa.
Anatisha
vibaya, yani hatari, anaua.
Kwenye fashion nafikiri atakuwa yuko very very, yani huko kwenye mitindo unaweza kumpa asilimia zaidi ya 100, anapamudu.
Alikuwa anatuwakilisha vizuri kabisa.
Yeah, for sure. Kuliko ambavyo labda angejaribu kujimultitask. Anaweza kuimba, I mean anaweza kufanya fashion lakini kuimba hapana.
Modo inampendeza sana. Sasa kwa ile ngoma yake ile ngoma ya Monde Rayvanny ile toka Saida ile.
Salome.
Salome aitisha sana. Alikuwa Salome kweli mule. Wewe ulimuona macho yake kama mtoto fulani hivi hatari. Lakini madamu hilo bana, ile nguo zake kavaa. Tumeipenda, ni nyimbo kweli ameimbia wanawake, lakini aimbe tu kwa kujifurahisha kwamba anapenda muziki, lakini asiimbe kwamba anataka biashara. Biashara uongo. Uongo kabisa biashara.
Anaimba vizuri lakini kuimba anaimba vizuri, lakini muziki yake sio kwamba kila mtu anaifuatilia, lakini kwenye mitindo ndo anajulikana sana kama ni mwanamitindo kuliko muziki.
Kwenye ngoma yako hiyo ya Baby yupo Hamisa Mobeto, alikuwa ni video vixen na ambaye sasa hivi na yeye anafanya mziki. Wewe kama mtu ambaye una experience kubwa kwenye mziki, unaonaje mziki ambao anaofanya Hamisa? Anafiti au aendelee na video vixen?
Ana fit cause ana fans wake, ana watu ambao wanapenda. Mimi kwa upande wangu, right now anasema kwamba kuna vitu vingi vya kijinga vinaendelea, si nini nini watu wanafanya, unajua zile. Lakini I don't think so, cause wao pia, I mean, wao pia ni binadamu, wameumbwa na Mungu na wana namna yao ya ku express feelings zao, because miaka ya nyuma kulikuwa hakuna platform ambayo inatoa nafasi kwa watu wa aina hiyo. Ilikuwa ni tu maybe TV, radio. It was strictly serious serious things, yani you have to, ukiimba inabidi unyoshe sana, au ukifanya maigizo inabidi unyoshe sana au vitu fulani. Lakini sasa hivi kuna social media ambayo ni platform huru ambayo imedhihirisha na imeonyesha kwamba ujinga au foolishness unalipa, unaelewa? Kwa hiyo ni namna nyingine ambayo watu wanaweza wanafanya maisha zao, wanaendesha maisha yao kupitia hayo hayo mambo ambayo sisi tunaona ya kijinga, lakini wao wanasaidia familia zao, wanasomesha wadogo zao, na vitu kama hizo, maisha yanaendelea. Kwa hiyo it's a free world. Mimi naona kila mtu ana haki ya kufanya kila kitu chochote ambacho anafanya, na as long as watu wakipenda, cause hailazimishwi mtu apende kitu serious au kitu cha mzaha. Mtu akipenda kitu cha mzaha na kikamuingizia mtu hela, that's good. Kwa hiyo everybody's free to do ama anachopenda kufanya, na watu wako huru kupenda chochote anachotaka kupenda, as long as hawavunji sheria za nchi wala hawamkashifu mtu wala kumtukana mtu wala kumkosea mtu na vitu kama hizo. We all good.
Kwa Quick Rocka upande wake mziki wa Hamisa ni mzuri.
Aendelee tu kupiga mziki mama, piga mziki.
My love, my love, penzi zinga la nyuki asali, penzi langu ni ghali. Yeah.
Mimi naitwa Motown Sanya. Behind the camera Chuma TZ, umetisha sana. Endelea kuenjoy ndani ya Wasafi TV, chombo kwa hewa. You already know.
Hivi ni kweli?